Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na darasa yetu hii ya kuonekana au kutoonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama mnavyojua kwamba sehemu ya kwanza tumeimaliza, sehemu ambayo kwamba inazungumzia aya za Qur'ani ambazo wamezitegemea wale wenye itikadi ya kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa tunakwenda katika sehemu ya pili, nayo ni sehemu ya hadithi. Umejua kutokana na hayo ambayo kwamba yametangulia kwamba ziko hadithi nyingine nyingi ambazo kwamba tayari tumeshazizungumzia, kwa sababu hadithi hizo zilikuwa zinakwenda sambamba na aya za Qur'ani, kwa maana kwamba hadithi hizo zimekuja kufasiri zile aya ambazo kwamba zinasema kwamba Mungu ataonekana au ambazo kwamba zimetegemewa na wenye kusema kwamba Mungu ataonekana. Lakini tumeona kwamba aya hazina maana hiyo na hadithi hizo ni dhaifu bal maudhu. Leo tunakwenda upande wa pili, upande wa hadithi, na bila kusahau kwamba hadithi ambazo kwamba tayari tumeshazizungumzia pamoja na aya hatutozikariri tena. Tutazungumzia zile ambazo kwamba hatujazungumzia huko nyuma. Na hadithi hizi kwa hakika si hadithi nyingi sana kiasi hicho. Maanake hadithi zipo nyingi, lakini nyingine nyingi zao hizo zimo katika kitabu Ar-Ru'ya ambacho kwamba kimenasibishwa na al-Imam Ad-Daraqutni, lakini kitabu hicho hajakiandika yeye, alichokiandika ni mtu muongo, mtungaji wa hadithi na mengineyo. Kwa hivyo inshallah hilo tutazungumzia huko mbele uhai na uzima. Lakini sasa hivi tunaanza kuzungumzia hadithi zile chache, si nyingi sana kiasi hicho, ambazo kwamba kazikusanya al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Hadi Arwah na akatolea hoja. Hadithi ya kwanza na ndio maarufu sana hadithi hii. Hadithi hii maarufu imepokewa na Al-Bukhari na Muslim na Ahmad na Baihaqi na wengine. Anasema kwamba innakum satarawna rabbakum. Katika baadhi ya riwaya imeongeza neno iyana, kama tarawna hadha al-qamar la tudamun au la tudahun au la tudarun au la tadarun au la tadamun. Riwaya tofauti hizo, Na riwaya kama tano, kwamba nyinyi mtamuona Mola wenu, kwa mujibu wa riwaya moja kwamba mtamuona kwa uwazi kabisa kwa macho hivi hivi mbele yenu hiyo hapo iyana. Lakini neno hili kabla ya kwenda mbali, kwanza Sheikh Al-Albani anaona kwamba hii iyana hii ni dhaifu, limeongezwa hili, si neno la asili lilikuwepo. Na kwa hivyo yeye hadithi hii yenye kusema hivi, yani kipengele hicho akakitoa, kakidhoofisha. Halafu hadithi inasema kama tarauna hadha alqamar, kama mtakavyoona huu mwezi. Ilikuwa ni mwezi mdande ambao kwa umekamilika, huu mwezi 14, 15. Anasema kwamba mtamuona Mwenyezi Mungu kama mnavyoona huu mwezi. La tudhamuna fi ru'yati, kwamba au la tudhamuna fi ru'yati, kwamba hamutopunjana kwa mujibu wa matamshi moja ya neno hili katika kuona, hamtopunjana kwamba huyu kauona huyu hakuona, mkadhulumiana. Au la tadhamuna fi ru'yati, kwamba hapatakuwa na zahma, tazahum, yani mkawa mnasongana, hamtasongana katika kuona, kwa sababu kila mtu anamuona, hamna haja kusongana, yule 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 Mungu yule, kila mtu anamuona alipokana, muona Mungu kwa wazi yule pale anamuona. Kama vile ambavyo kwamba mwezi mdande hamna haja kwamba msongane muoneshane kama vile mwezi mwandamo. Mwezi mdande unakuwa kila mtu anakaa hapo anamuona yule pale. Mwezi mwandamo ndio mnasongana songana unakuja pale, ule sijauona, ule pale sijauona. Kwa maana Mungu mtamuona kama mwezi mdande, hamna haja ya kusongana. Na kuna nyingine kama kwamba kuna la tadharun, la tudharun, Kwamba hamupati tabu au hamu wakeri wengine mkapata tabu wengine, au la tudhahun, vile vile la tudhahun imekuja kwamba hampati ni yani hamtakuwa confused, hamtakuwa confused, yani mkachanganyikiwa mkababaika babaika. Zote riwaya zipo. Kiufupi ni kwamba hadithi hii inathibitisha kwamba watu watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama nilivyokuambia neno hili moja hapa, kuona kwa nini, kwa uwazi, kwa macho, iyanan, hili limeongezwa kwa mujibu wa nani? Sheikh wa Kiwahabi Al-Albani. Kwa hiyo hadithi hii ndugu Waislamu ndio hadithi moja katika hadithi ambazo kwamba zinategemewa kuthibitisha kumuona kwa Mungu siku ya Kiyama. Na hadithi hii ndio kusomeni hapa ni mukhtasar. Hadithi hii kwa asili ni refu, kaipokea Bukhari na Muslim, ni refu, halafu hapa kuna mukhtasar, na ndiyo chanzo na chimbuko ya itikadi mbili. Hadithi hiyo refu, itikadi ya kumuona Allah na itikadi ya kuingia motoni na wakatoka. Kwa sasa hivi tunazungumzia masala ya kuonekana kwa Allah. Sasa hadithi hii tutakuja kuitazama sanadi yake, lakini tuende katika urefu wake kwanza, uone matni ile hadithi refu, matni yake, text yake. Halafu mwenyewe nafikiri huhitaji kuwa mwanachuoni, unahitaji kuwa ni kiumbe binadamu kamili, una akili yako basi inakutosha kufahamu kwamba hii ni katika jumla ya hadithi ambazo kwamba zimepenya katika umma wa Kiislamu kutoka nani, wale Mayahudi wale Muslimu wale umetupenyezea, na ndio walikuwa na itikadi ya kumwona Mungu. Ndio ambao kwamba anamwambia Nabii Musa kwamba lan nu'mina lak hatta nara Allah jahara, hatukuamini mpaka tumuone Mungu wazi wazi. Sasa tuende katika hadithi hii refu yake kwanza. Urefu wa hadithi hii ndio utapata kujua kwamba hii hadithi ni mazingaombwe. Hadithi hii kwa urefu wake nakata vipande sasa katika urefu. Sio soma hadithi yetu maana refu refu, yani kwa maana refu. Kwa hiyo nakata vipande na nyingi katika hiyo na kwa hatuihitaji. Katika hadithi hii tuna maelezo hapa, tunapata maelezo kwamba ya yale ambayo kwamba tajiri siku ya Kiyama, watu baada ya kusimama katika uwanja wa malipo ili wapate kuhukumiwa. Hapo hadithi inasema kwamba utabakia umma huu, na kusomeni hadithi au sehemu zake. Utabakia umma huu kwanza. Ndani ya umma huu itakuwa wamo pia wanafiki, itakuwa ndani pia wamo wanafiki. Hapo Mwenyezi Mungu atasema au pataamrishwa, itasemwa kwamba man kana ya'budu shay'an falyatba'h, mtu ambaye kwamba alikuwa anaabudu kitu duniani fulani, basi na kifate. Alikuwa akiabudu mwezi afate mwezi, akiabudu jua afate jua, sanamu sanamu, na hiyo afate. Fayattabi'u man kana ya'budu ash-shamsa wa yattabi'u man kana ya'budu al-qamar wa yattabi'u man kana ya'budu at-tawaghit. Basi hapo kila mtu atafuata alichokuwa akiabudu. Alikuwa akiabudu jua atafuata jua, alikuwa akiabudu mwezi atafuata mwezi, alikuwa akiabudu mashetani au mengine atafuata hayo hayo. Watabqa, sasa sikiliza hii point sasa. Watabqa haulai al-umma au watabqa hadhihi al-umma, katika riwaya nyingine fiha munafiquha. Basi hapo katika uwanja utabakia wale watu wote shafata, utabakia umma huu. Ndani ya umma huu pia muna wanafiki, wanafiki wake wamo. Kwa hivyo kina Abdullah bin Ubay bin Salul hao watakuwa wamo, mfahamiana na wengine na wengine. Na kuna kauli katika kauli zao mpaka makafiri watamuona Mungu vile vile, lakini hapa kwa sasa hivi tunapata wanafiki tu. Hapo itakuwa nini? Hadithi inasema fayatiyahumullahu fi ghairi sura allati ya'rifun, atawajia Mwenyezi Mungu kwa sura, picha au namna ambayo kwamba sio ile ambayo kwamba wanaijua. Mungu atakuja Kwa namna au kwa sura sio ile ambayo kwamba anaijua. Kwa hivyo kwanza hapo angalia pointi mbili, kwamba Mungu kwanza ana sura, na wengine wametunga kitabu hasa kuthibitisha kwamba Mungu ana sura. Mungu ana sura lakini hafanani na kitu. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba hii sura siyo ile ambayo kwamba wanaijua. Huko mbele utazidi kuona ubainifu zaidi. Sasa sio ambayo kwamba wanaijua, hiyo wenyewe kuijua waliona wapi? Hichi ndio kisomo cha kwanza. Mara ya kwanza anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna sura ambayo kwamba wanaijua, hii hapa anakuja nao Mwenyezi Mungu mara hii sio. Tupo hapo, ndio hadithi hiyo yenye kuthibitisha kuonekana Mungu. Anapokea ni Bukhari na Muslim, ambapo kwamba tunaambiwa kwamba ndio vitabu sahihi baada ya Qur'ani. Hivyo ndio tulivyolelewa kwamba kitabu sahihi baada ya Qur'ani ni sahihi Bukhari na Muslim. Lakini hadithi zimo kama hizi na mambo kama haya si moja la mawili au mengi. Kwa hivyo hapa hana mushkila kwamba Mungu ambaye kwamba hajapata kumuona isipokuwa kwa mujibu wa hadithi hii ni mara ya kwanza hapa anamuona, lakini sura hii kaja kwa sura ambayo kwamba sio ambayo kwamba anaijua. Wamejua wapi? Hatujui. Kaburini walimuona Mungu, duniani walimuona Mungu. Maana kabla hapo kuna dunia, kuna na kaburi. Umefahamiana? Na dunia inaingiza tangu kwenye tumbo la mama yote. Sasa sijui kama walimuona katika tumbo la mama yao, walimuona katika mgongo ardhi, walimuona kwenye kaburi, wakamjua, alafu kule ndio hapo ndio habari hiyo. Samahati Sheikh Al-Khalili alifanya mjadala na baadhi ya maulama ambao kwamba wanaamini kama Mungu ataonekana, na akatoa ushahidi wa hadithi hii. Akamwambia, sasa huyu mara ya kwanza alimuona wapi huyu Mungu mpaka akajua kwamba huyu siye? Tutaona pembeni kwamba walisema siye, kwamba wewe sio Mungu. Akamwambia, sikiliza bwana, hawa watu walisoma Qur'an na Sunna wakamjua Mungu alivyo, Mungu yuko vipi na Mungu vipi hayupo. Ndio maana akajua kwamba huyu alipokuja si Mungu huyu. Akaambia, oh, vizuri, sasa nyinyi tayari mmeshasoma Qur'an na Sunna, ni maulama nyinyi, niambieni Mungu yuko vipi? Pu, wakaemewa, hana jawabu. Hadithi inaendelea inasema, fayaqulu ana rabbukum, Mungu atakapokuja baada ya sura ambayo kwamba sio ambayo kwamba mnamjua, ataambia mimi ndio Mola wenu. Fayaquluna, na watasema na'udhu billahi minka, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe. Hadha makanuna hatta yatiyana rabbuna, kwamba hii ni sehemu yetu, tunakaa hapa hapa leo. Na pia inawezekana kusema hadha makanana, lakini makanana pia inakwenda kwa maana iltazim makanana hatta yatina rabbuna, mpaka atakapokuja Mola wetu. Fa idha atana rabbuna arafnah, Mola wetu atakapokuja tutamjua. Mbona hamjamjua? Sio hapo kaja, mbona mkumjua? Si nyinyi mnasema kwamba mkimwona mtamjua, akishakuja huyo mbona hamjamjua mmemkataa? Kwa hivyo hapa utaona kwamba mtu anajilinda kwa Mungu kutokana na Mungu. Naudhu billahi minka, tunajilinda kutoka kwa wewe, kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe. Na ndo Mungu mwenyewe ndio yule kaja. Na vituko hivyo hadithi hiyo. Halafu angalia tena katika riwaya nyingine, hizi riwaya za Bukhari na Muslim, fayatiyahum Allahu fi surati allati ya'rifuna. Baada ya hapo ndio Mwenyezi Mungu atawajia sasa kwa sura ambayo kwamba wanaijua. Fayaqulu ana rabbukum, atasema mimi Mola wangu, mimi ndio Mola wenu. Fayaquluna, atasema anta rabbuna, wewe kweli Mola wetu sasa. Fayatba'unahu wa yudharu jisru jahannam, basi watamfuata hapo tena, na baada hapo itapigwa itaekwa ile daraja ya Jahannam. Katika baadhi ya riwaya zao Mungu atakuwa mbele wanamfuata, nyuma nyuma wanafuata wao Waislamu. Mungu yuko mbele anaongoza kule. Mitihani hizi ndio hadithi ambazo kwamba anazikataa na kwa mtu wa bid'a ndio hizi. Riwaya nyingine ndio hizo, Mwenyezi Mungu yuko mbele anaongoza, nyuma anafuata watu. Nyingine yuko katika tabaka ya 4 ya Jahannam, daraja ya 4, watu wanafuata, wabaya wanaporomoka kwa Jahannam, wema wanapita, wa hakadha.
Kwa hivyo wakaja Mungu kwa sura ambayo kwamba anaijua, lakini hatujajua mpaka sasa hivi walijua wapi hii sura. Ilhali hii ndio mara ya kwanza kukutana na Mungu au kumuona Mungu, kumjua riwaya hii. Kujua kama riwaya inajigonga. Sasa hapo tunapata pointi moja nyingine vile vile kwamba Mungu huyu anabadilika. Mungu anabadilika. Na kubadilika jamani ni katika alama za kuumbwa. Mungu kama alivyokuwa ndivyo alivyo na ndivyo atavyokuwa milele na milele. Hafanani na kitu, hana mfano wowote, wala haambiwi kama kabadilika dhati yake imebadilika hivi na hivi. Hilo kitu ambacho kwamba hakiingii katika akili kabisa. Katika mapokezi ya Bukhari na Muslim vile utakuta vile kwamba anasema kwamba hata idha lam yabqa illa man kana ya'budu Allah min barrin au fajir atahum rabbul alamin, basi watabakia pale mpaka itakapofika ikawa hakuna yote aliyobakia isipokuwa yule ambaye kwamba akimwabudu Mwenyezi Mungu, muovu na mwema wote, yani watu Waislamu, yani makusudio hapa. Taban inawezekana pia ikawa nani pia Mayahudi na Makristo pia pengine pia wanaingia wote, ni katika tunapata kwamba wema ni Waislamu na mafajiri waovu wanaingia, Mayahudi, Makristo, makafiri, wanafiki wote wanaingia tena. Hapo itakapofika hivyo atawajia Bwana wa ulimwengu fi adna surati min allati ra'awhu fiha, Mungu atawajia kwa sura ndogo yao, ndogo, sura ndogo zaidi kushinda ile ambayo kwamba alimuona. Tupo. Mungu ataambia fayuqalu madha tantadhirun, au itasema hapo mnasubiri nini? Tattabi'u kullu ummatin ma kanat ta'budu. Kwa hivyo mambo haya kila umma ufate yule ambaye kwamba alikuwa akimwabudu. Na halikadhalika katika Sahih Muslim utakuta hiyo hiyo kwamba Mwenyezi Mungu atawajia fi adna suratin min allati ra'awhu fiha fayaquluna rabbukum fayaquluna na'udhu billahi minka la nushrik billahi shay'a marratayn au thalathan hatta inna ba'dahum la yakadu an yanqalib. Yani Mungu atakapojia kwa sura ile ndogo zaidi ile na wakataa wakamwambia wewe si Mungu wetu, basi mpaka kuna baadhi yao nini watakaribia kurtadi, kurejea nyuma. Kurejea nyuma kwenyewe kwa mujibu baadhi ya tafsiri zao ni kwamba kurejea katika unafiki. Mtu yuko katika kiyama, yani imagine mtu yuko mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama, arejea tena kwa wanafiki, awe mnafiki, akubali kuwa mnafiki. Mtu akianza kufa tunajua kila kitu ukweli, sasa unajua pale wote, anajua Mungu wa haki ni upi, anamjua mtume wa kweli, anajua Qur'ani kama ni kweli, anajua. Akianza kufa pale anajua kwamba sasa haki ni ipi, batil ni ipi. Lakini kafika mpaka kiyama yuko mbele ya Mwenyezi Mungu atakartadi. Hiyo ndio hadithi ambayo kwamba inazungumzia habari hiyo. Sasa basi kuna mambo mawili mengine zamani katika riwaya hizi. Riwaya nyingine inasema kwamba baada ya kuwa Mwenyezi Mungu hakumjua, mara pili akaja akamjua, lakini walimjua tu hivi hivi. Alikuwa na alama yake, yule Mungu ana alama. Usisahau kwamba tunazungumzia hadithi ile kwa Mungu. Hii hadithi hii refu ndio chanzo chake, yani maneno yale yamo na nyongeza hizi, halafu ile fupi ni mukhtasari tu, tutaona baadaye inshallah. Hadithi inasema kwamba fayaqulu hal bainakum wa bainahu aya, nyinyi mna alama ambayo kwamba fataarifunahu biha, mna alama ambayo kwamba mkimwona mtamjua kwa alama hiyo. Fayaqulna na'am, asema ndio tuna alama. Alama yenyewe alama gani? Nafikiri kama kila Muislamu atadhania alama yenyewe kwamba Mungu hafanani na kitu, itakuwa itasema kama hivyo au mwingineyo, lakini kumbe fayakshifu an saqi, basi kwa mujibu wa hadithi hii na wanafasiri wao, Mwenyezi Mungu atafunua muundi, atafunua muundi. Katika riwaya nyingine an saqihi. Hii an saqihi maulama wengine anasema kwamba ni nakir, yani ni kitu ambacho kwamba munkara, ni hadithi dhaifu hii, kuongeza an saqihi, kuongeza he, lakini maana ni moja na kusudio kwa wafasiri wao kwamba Mwenyezi Mungu atafunua mguu wake.
Muundi wa mguu. Akifunua muundi wa mguu ndio utajua kumbe Mungu huyu ndiye Mungu wetu, ndiye kweli. Hizo ndio itikadi ambazo kwamba tunaambiwa tukizikataa, na hii ndio miriwaya ambayo tukwamba tukikataa tunaambiwa ni bid'a. Lakini usisahau kwamba hii neno fayakshifu an saq limefasiriwa na tumeshaelezea huko nyuma, kwa maana yake sahihi ni kufunuliwa kwa adhabu, na hili ndilo ambalo kwamba limepokewa katika lugha ya Arabu ilipo kwamba kitu kinaposhtadi, kinapokuwa kikali, kinapokuwa vita vikali, wanasema kwamba kashafat an saqiha, vita vimefungua muundi wake wa mguu. Lakini ala hal kwa hapa ni alama, hii ni alama ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hapa itakuwa ni mguu wenyewe au ni muundi wenyewe wa mguu, ndio alama hiyo ya kumjua nani? Mwenyezi Mungu. Pointi nyingine, tazama hadithi hiyo, inaendelea hadithi, ni kama nakwambia hadithi refu sana hii, na kuna mambo mengine mengi nimeacha katika hadithi, mambo ya yenye kuhusiana ya kutoka motoni na mengineyo. Anasema katika hadithi, thumma yarfa'una ru'usahum, maana yake watambua sujudu, utasujudu, thumma yarfa'una ru'usahum, kisha watanyanyua vichwa vyao. Waqad tahawwala fi suratihi allati ra'awhu fiha, kutahamaki Mungu mama zamani kishabadilika, kaja katika sura ile ile ambayo kwamba alimuona fiha awwala marra, alimuona mara ya mwanzo. Mara ya mwanzo wapi? Sasa imagine Mungu ana sura ndogo na kubwa, Mungu anabadilika, tahawala, mfamwe. Halafu wamuona mara ya kwanza wapi? Faqala ana rabbukum fayaquluna anta rabbuna, hapo tunasema mimi Mola wenu na tunasema wewe sasa ndo Mola wetu. Kwa hivyo ndugu Islam, leo tunaanza na hadithi hii kwa kutazama matni yake tu. Matni ya hadithi, yani text yake ndio hiyo ilivyo, ambayo kwamba hadithi ile mtamuona Mungu wenu au Mola wenu kama mnavyoona mwezi mdande. Imekuja kwa urefu na kwa ufupi. Hii ni kwa urefu, nimekata vipande vipande. Nimefahamia hadithi ni refu sana. Tutakuja inshallah tabaraka taala bado kuitazama tena hadithi hii katika sanadi yake na kuitazama tena sehemu nyingine ya matni yake. Bado tuna maelezo kuhusu matni ya hadithi hii. Kwa leo kwanza tustopu hapa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.